Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Tunayo sababu ya kumshukuru Yesu kwa majira mengine na wiki nyingine mpya, na tukapewa mwongozo ya kwamba wiki hii baba yetu alipokea maelekezo kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe kwamba wiki hii ni wiki ya kufuatilia kalenda zote ambazo zimebeba matukio ya uovu au matukio mabaya katika maisha yako, na haziishii kufuatiliwa tu, kwamba wiki hii ni lazima ziteketezwe.
Amen. Yes. Amen. Yes. Asante Bwana Yesu. Amina. Sawa. Oho.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ili kwamba ikamilike na kuitwa kalenda, lazima iwe na siku, lazima iwe na mwezi, lazima iwe na mwaka husika.
Sawa. Sawa. Amen. Amina.
Kumbe maadui na wenyewe katika mwaka husika huwa kuna siku ambazo zinajulikana kama siku ya uovu, manake wanakupangia tarehe maalum kwa ajili ya kuleta hayo mabaya katika maisha yako.
Sawa. Amen. Kabisa kabisa. Yes. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina.
Nitaomba tu msomaji wa Biblia wa kwanza tusomee kitabu cha Esther ile sura ya 3 na mstari wa 7, alafu mwingine atafungua Ufunuo sura ya 9 na mstari wa 15.
Yes. Kitabu cha Esther sura ya 3 na mstari wake wa 7, nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yani kura, mbele yake Hamani, siku kwa siku,
Ehe. Ndiyo. Ehe. Sawa. Ndiyo. Hebu sema siku kwa siku.
siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12.
Ehe. Mwezi kwa mwezi. Manake ni kwamba hawa wanakaa wanaweka mipango fulani juu ya Wayahudi, lakini kwamba kuna kalenda kabisa inaandaliwa, na hiyo kalenda manake ni kwamba ni imebeba siku, imebeba na mwezi.
Yes. Sawa. Siku, mwezi.
Ukienda pale mstari wa 12 ndio utaona kuna jambo ambalo utajifunza pale.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote, kwa maakida wa mfalme na mawaliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Ehe. Ndiyo.
Zikaandikwa kwa jinsi ya mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake.
Sawa. Sawa.
Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia.
Ehe. Ndiyo. Sawa. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Siku moja, siku moja, yani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara.
Hebu sema siku moja. Ni siku ipi? Ehe. Ndiyo. Sawa. Unaona sasa kwamba waandishi wa mfalme wanakaa mwezi wa kwanza, alafu kuna siku ambayo inapangwa ni ya maangamizi, kwamba haitokei mwezi wa pili, manake wanaandaa kalenda kabisa kwamba maangamizi haya na kuchukua mali zao kuwa nyara ya watu haitafanyika mwezi wa pili, itafanyika siku ya 13 ya mwezi wa 12, kwamba hiyo ndio siku ambayo inakuwa imebeba mabaya.
Yes. Hapana. Yes. Amen. Hapana. Oh yes. Amina.
Kumbe kila mwaka adui kuna kalenda ambayo anakuwa anaiandaa iliyobeba siku za matukio mabaya katika maisha yako.
Anayo. Zichanwe. Oho.
Sasa baba yetu kuhani Musa Richard Mwacha, Yesu amempa kazi maalumu, na hiyo kazi inaanza leo, ni kufuatilia kalenda zote za kichawi, kalenda zote za maadui zilizobeba siku za maangamizi, na zote zitateketezwa ni ndani ya wiki hii.
Sawa. Aya. Wewe zako msako zako zako. Aya, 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 aya.
Sasa Wayahudi watajiona mwezi wa pili wanaenda tu wako vizuri, wamepokea mwaka vizuri, wanaendelea sawa sawa.
Haleluya. Yes. Vizuri. Yes.
Mwezi wa tatu wanaendelea vizuri, mwezi wa sita wanaendelea vizuri.
Yes. Vizuri.
Kumbe kuna siku maalumu inakuwa imepangwa kwamba itakapofika siku ya 13 ya mwezi wa 12, kuna kalenda inasoma kwamba wanatakiwa kuuawa wote, mauti wapate.
Yes. Ndio. Wote wapate.
Maliza na Ufunuo.
Ufunuo 9:15 nitasoma kwa Jina la Yesu.
Soma.
Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari
Ehe. Walikuwa wamewekwa tayari
kwa ile saa na siku na mwezi
kwa ajili ya ile saa na siku na mwezi na mwaka,
na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu.
waue theluthi ya wanadamu.
Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000.
Ehe. Hapo hapo anasema kwamba wale malaika walikuwa wamewekwa tayari kwa ajili ya ile saa na siku na mwezi na mwaka.
Yes. Oh. Yes. Hapo.
Wamepangiwa kabisa, kuna siku fulani ndiyo mtamletea fulani maafa.
Sawa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Utajiona tu ni mzima, utajiona tu biashara zinaenda, lakini kumbe ndani ya mwaka kuna tarehe ambayo maadui zako wamekupangia biashara ndiye ianguke.
Ndio. Sawa. Oh.
Lakini ubarikiwe sana uliyekanyaga katika ibada ya leo, maana siku zote za uovu ambazo wamekupangia leo zinakwenda kufutwa kwenye kitabu na kalenda zao, na hazitaonekana tena.
Leo. Sawa. Amen.
Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha Yesu amempa ndani ya wiki hii, wiki ya kufuatilia kalenda zote za wachawi zilizobeba mabaya katika maisha yako na zile tarehe zote.
Amina. Yes. Sante Bwana Yesu. Msako. Wewe. Zote.
Hebu piga sauti, sema kila tarehe.
Kila tarehe.
Ongeza tena nguvu, sema kila tarehe iliyobebeshwa maafa katika maisha yangu, Ruka juu, sema leo naitengua
Kila tarehe iliyobebeshwa maafa katika maisha yangu, naitengua Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa lenu lalisi.
kwa damu ya nani? Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Sasa lazima ujue kwamba tunatembeaje ndani ya wiki hii. Tunatembea kwamba kufuatilia zile kalenda zote zilizobeba tarehe za kuleta mabaya au maovu, zilizobeba siku ya uovu.
Zote Oh yes. Amen.
Lazima utengue pale.
Amina.
Sasa kwa kifupi sana, tutakuwa na somo hapa ambalo itatupeleka kwenye hatima ya ibada yetu.
Sawa. Yes.
Andika tu kwa kifupi kitabu cha hatima. Kifupi tu andika kitabu cha hatima.
Amen.
Natakuwa na dakika chache sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Hebu sema kitabu cha hatima.
Kitabu cha hatima.
Kila mtu aliyekuja hapa duniani ana kitabu chake ambacho ndio kimeandikwa matukio yote utakayopitia hapa duniani na hatima yako itakuwa ni ipi.
Sawa. Amina. Yes. Amina.
Kabla hujaja duniani, kabla hujazaliwa, Mungu alishaandika hatima yako na hamna wa kuifuta.
Sawa. Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Hayupo. Amen.
Mungu anakuwa ameshakuandikia, una andiko, kwa sababu kila mtu ana wito kutoka mbinguni.
Lipo. Kumbe.
Haleluya!
Amina.
Tikisa jirani, mwambie jirani, hapa duniani umeitwa.
Jirani, hapa duniani umeitwa.
Ameelewa hajaelewa?
Anaanza kuelewa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Na Mungu anapokuita kuja hapa duniani, kuna kusudi, kuna mpango aliyokupangia, na ule mpango anakuwa ameshauandika.
Ndio. Kumbe. Yes. Amen.
Kuna kitabu chako, na ndio maana kuna watu waga wanasema maisha ni kitabu, kwamba kila unapogeuka mwaka mwingine, manake unafungua kurasa mwingine.
Yes. Sawa. Kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kile kitabu ndio kimebeba hatima yako, kwamba utakuwa nani hapa duniani.
Ndio. Amina.
Haleluya! Kwa hiyo lazima cha kwanza utambue ya kwamba wewe umeitwa, umetumwa, na ndio maana huduma ya utume kila mtu anayo.
Amen. Sawa. Amina. Sawa. Kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Na ile huduma Mungu akakuwekea kwenye mkono wako.
Yes.
Ndio maana kwenye mkono mwanadamu ukiangalia kwenye kiganja utaona kuna alama ya M, maana yake mtume, umetumwa hapa duniani.
Amen. Amina. Amina. Oh yes.
Mtu mwingine akasema mtume ni mtu anaenda kuhubiri Injili, ni mtu anaenda kufanya vitu fulani vya kimungu.
Wewe
Hata wewe kuna kusudi la Mungu amekuletea hapa duniani. Hebu naomba tusome kitabu cha Isaya sura ya 6 na mstari wa 8 tusome.
lipo.
Kitabu cha Isaya sura ya 6 na mstari wake wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema,
Isaya anasema kwa sababu kabla hujakuwepo hapa duniani ulikuwepo mbinguni.
Sawa. Mbinguni.
Sasa Isaya anasema nikasikia sauti ya Bwana ikisema,
ni mtume nani?
ni mtume nani?
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Mungu anauliza pale amekaa na kamati yake ya mbinguni, anasema hivi ni mtume nani?
Yes.
Naye ni nani atakayekwenda hapo duniani?
Amina.
Kuna wito, Kuna kusudi, kuna mpango, kuna kazi anatakiwa kaifanye pale duniani.
Oho. Yes. Upo. Yes.
Ni mtume nani?
Amina.
Isaya bado alikuwa yuko katika roho. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Yes.
Na yuko pale mbinguni, Mungu anauliza ni mtume nani?
Amina sana. Amen. Nani?
Ehe.
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Isaya akasema, unapoona umekuja hapa duniani sio kwa bahati mbaya wala sio kwa ajali tu ilitokea ukatokea.
Hey. Hapana. Sio.
Ulikuja, uliitika wito kutoka mbinguni.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Hebu kama unaelewa punga mkono hewani, sema naelewa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa sababu ni kwamba kumbe mtu anapokuja hapa duniani haujaja kurandaranda, haujaja kupoteza muda.
Sawa. Hapana. Oh yes.
Kuna wito wa Mungu, na alisema ni mtume nani?
Amina. Yes.
Ndipo kasema nitume mimi Bwana.
Amen.
Na unatuma kufanya nini?
Hey.
Kuna kazi umekuja kuifanya, ila tu ni wewe tu kwamba na ile kazi Mungu amekuandikia, umeshuka kutoka mbinguni, una kitabu chako ambacho Mungu ameandika kuanzia mwanzo mpaka mwisho wako.
Ipo. Ndio. Kabisa kabisa. Sawa. Amen.
Utaanzaje?
Hey.
Utamalizaje?
Ndio.
Na ndio maana unaposhuka kutoka mbinguni umekuja umekamilika.
Sawa. Ndio.
Unazo nguvu za kuanza, unazo nguvu za kumaliza.
Unazo. Amen.
Kwa hiyo ulikuja kutoka mbinguni umekamilika moja kwa moja, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Hujaja kwa mpango wa baba na mama.
Hapana.
Baba na mama walitumika tu kama watu ambao wa kufanya kusudi la Mungu litimia, kwamba Mungu aliamua kupitia kwao kulitimiza kusudi la Mungu kama daraja.
Yes. Daraja. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Na kwenye kila ukoo unaposhukia ni Mungu ndiye aliamuru kwamba sasa unapotoka mbinguni, kwa sababu wewe ni roho, lazima uvae mwili.
Ndio. Sawa. Hey. Ndio. Ndio.
Ndio maana mwili ni udongo.
Yes.
Sasa mwili wako una mchanganyiko.
Sawa.
Kuna unakuta labda mama ni Mnyakyusa, baba ni Mchaga.
Ehe. Yes.
Ujue kwamba kuna mchanganyiko wa udongo wa kule Unyakyusani na udongo wa Uchagani, ndio katokea wewe.
Sawa. Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Na Mungu alijua kabisa ya kwamba ukishukia pale, ukipata ule mchanganyiko, ndio litatoka lile jitu ambalo Mungu analihitaji.
Sawa. Oho. Oho.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kuna kitabu chako ambacho ni cha hatima, kimeandikwa kwamba umekuja kwa mpango upi hapa duniani.
Kipo. Sawa.
Hiki kitabu, lakini wengi wengi, watu wengi, kitabu hiki kimefungwa, hautambulikani kwamba ni nani, umekuja kwa kusudi lipi la Mungu.
Ehe. Ni kweli. Ndio. Tusaidie Bwana.
Leo Yesu atafungua kitabu cha hatima yako.
Tena.
Kama unaona kuna hatima imefungwa, hauelewi kabisa utakuwa nani, umeitwa kuwa nani, leo Yesu atakutambulisha.
Haya. Ndio. Ndio Bwana. Leo leo.
Ukisimama kwenye kusudi la Mungu utapata kufanikiwa.
Yes. Hallelujah.
Kwa hiyo shetani anapokuja kuleta vita katika maisha yako, anacheza tu na kitabu chako, anakifunga kile kitabu, na kitabu chako kikifungwa ambacho ni cha hatima, hakuna atakaye kuona.
Sawa. Kabisa kabisa. Sawa. Oh.
Unatembea uko kwenye giza.
Giza.
Utanielewa tu tunapoelekea. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Wazao mtu anaweza kujiuliza kwamba kitabu changu ni kipi?
Oh yes.
Ndio maana ujielewe ni mfanyabiashara, hujui kama ni mfanyabiashara.
Ndio.
Ni mkulima, hujui.
Yes.
Ndio unakuta mtu tu unakuwa unajaribu jaribu. Unasema hebu ngoja kwanza nijaribu hata kilimo, kina feri.
Amen. Yes.
Ngoja nijaribu biashara, kina feri.
Hey. Yes.
Utaishi maisha ya kujaribu jaribu mpaka lini? Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Jiulize. Amina.
Usiishi kwa kubahatisha.
Ndio.
Unatakiwa uishi kwa kusudi la Mungu, ulitumikia kusudi la Mungu.
Amen. Ndio.
Ukishalitumikia kusudi la Mungu, ndipo palipo na baraka zako, ndipo palipo na mafanikio yako.
Sawa. Hapo hapo utayapata.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kumbe kila mtu ana kitabu chake ambacho kimebeba wito wake hapa duniani.
Amen. Oh yes.
Baraka zako, mafanikio yako, kuinuliwa kwako kumejificha ndani ya wito wako hapa duniani.
Sawa. Eh. Ndio. Amina. Yes.
Tunaposema wito, manake ni kusudi la Mungu la kukuleta hapa duniani.
Kusudi. Amina.
Maandiko anasema kwenye Warumi ile sura ya 8 ukianzia pale ule mstari wa 28, kuna jambo liko pale tutaliona.
Yes. Sawa.
Soma.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wake wa 28. Nasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Nasi twajua ya
Tunajua ya kuwa katika mambo yote
katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
sawa, kuwapatia mema, yani Kwamba wale wanaotakiwa kupata mema, mema ya kiafya, mema ya kiuchumi, mema ya kimafanikio, ni wale walioitwa kwa kusudi la Mungu mwenyewe, wanaolitumikia au kulisimamia kusudi la Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Sawa, Kumbe Oh yes.
Na kusudi la Mungu ndio lililobeba wito wako.
Amina.
Na ndio lililobeba baraka zako.
Kabisa kabisa kabisa.
Nisaidie tu kumgeukia jirani, niulize, mwambie tu jirani, hivi unalitumikia kusudi la Mungu au ulitumikii?
Jirani hivi unalitumikia kusudi?
Okay, hapo wachana naye, muulize, ambie jirani, uko ndani ya kusudi la Mungu au uko nje ya kusudi la Mungu?
Jirani upo ndani ya kusudi la Mungu au nje ya kusudi la Mungu?
Anasemaje?
Hata alijui.
Hata ajui. Inawezekana kitabu chako, kwa sababu kinachofanyika shetani huwa anakuja anafunga kitabu cha hatima yako, na kile kitabu kikifungwa kinatiwa mpaka na muhuri kwamba lisibadilike neno lolote.
Sawa. Kabisa kabisa. Ndio. Ndio. Sawa.
Wakisema wewe maskini, wanakuja napiga na muhuri wa maskini kwamba lisibadilike neno lolote katika maisha yako.
Ndio. Saidia Bwana.
Lakini kwa kweli hatima yako sio maskini.
Ndio. Sio.
Mungu hajawahi kumleta mtu maskini.
Hapana.
Hajawahi kumleta mtu mgonjwa.
Oho.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Haya magonjwa umekutana nayo duniani tu, ina maana Mungu amekuleta ili uendelee kuteseka na magonjwa?
Tu. Yes. Hapana.
Sio kweli.
Sio kweli.
Mungu amekuleta ili kwamba hatima yako iwe ya umaskini?
Hapana.
Sio kweli.
Sio kweli.
Kuna hatima kubwa Mungu anakuwa amekuandalia, na ile hatima imeandikwa kutoka mbinguni.
Ipo. Asante Bwana.
Sasa nayo hatima inakwenda kufunguliwa leo.
Funguka.
Ulitupa kwenye magonjwa, leo kwenye magonjwa utatoka.
Ndio. Njoo.
Ulitupa kwenye maskini, kwenye maskini utatoka.
Ndio. Njoo.
Na yaona majitu ya mbinguni yaliyokuja na hatima zake kutoka mbinguni, yakiinuka leo, yakienda leo kwenye hatima yaliyoandikiwa.
Hapa. Hapa. Wewe. Haya. Mbele. Nenda, nenda, nenda.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwa hiyo tambua ya kwamba duniani ulikuja kwa kusudi la Mungu, na ili upate kufanikiwa hapa duniani, ni lazima ulitumikie kusudi la Mungu.
Sawa. Amina.
Maandiko anasema ya kwamba Daudi akiisha kulitumikia, hebu sema kulitumikia.
Sawa. Kulitumikia.
Anasema Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Mungu, ndipo Mungu aliporuhusu akalala.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Maanake akapumzika.
Amen.
Kumbe kabla hujalitumikia kusudi la Mungu ambalo uliitwa nalo kutoka mbinguni, Mungu hawezi akaruhusu upotee hata siku moja.
Sawa. Hawezi.
Hawezi akaruhusu ufe hata siku moja.
Kabisa kabisa.
Lakini watu wengi sana wanakuwa wafiki kwenye hatima zao ni kwa sababu hawalitumikii kusudi la Mungu katika maisha yao.
Ndio. Kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Umefika tu hapa duniani, umekaa, umesoma, umeajiriwa, basi unajua kwamba kusudi la Mungu ni wewe kuajiriwa tu pale.
Amen. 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 Wewe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Umekuja hapa duniani, umesoma, umefikisha umri wa ndoa, umeolewa na Mathayo, kwa unajua kusudi la Mungu ni kumtumikia Mathayo.
Yes. Amen.
Umpikie chakula ale, uhakikishe kwamba nguo zake ziko vizuri.
Yes. Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Hiyo ni sehemu tu ya kwenda kulitimiza kusudi la Mungu, lakini kuna kusudi la wito wako.
Yes. Amen.
Na anasema watu wale wanaotakiwa kupata mema ni wale wote ambao walioitwa kwa kusudi, wanaotumikia kusudi la Mungu.
Ndio. Yes. Amina.
Yesu akusaidie jioni ya leo.
Leo.
Kitabu chako cha hatima kifunguke, ili ulitambue kusudi la Mungu katika maisha yako, Na ulitumikie kusudi la Mungu katika maisha yako, na mema yote yakujirie.
Oh. Funguka. Yeah. Yaje.
Utapokea mema.
Pokea.
Chochote utakachokigusa kitaweza kufanikiwa.
Chochote. Pokea.
Sungeruka juu kaseme napokea na Yesu anisaidie.
Napokea na Yesu anisaidie.
Luka sura ya kwanza na mstari wa 17, naomba tusome.
Kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wa 17. Nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Naye atatangulia mbele zake.
Huyu ni malaika anamwambia Zekaria kwamba huyu Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume.
Yes.
Utamwita jina lake Yohana.
Amen.
Mtoto huyu atatangulia mbele zake
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya
Kuna roho ambayo itaambatana naye
na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto,
Ndio. Kwamba huyu Yohana anayekuja atatangulia mbele zake kwa roho ya Eliya na nguvu zake, lakini kusudi la wito wake nililomwandikia kwenye kitabu chake, ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo ya wa baba iwaelekee watoto wao.
Yes. Amen. Yes. Ndio. Sawa. Watoto.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Yes.
Na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
Amina. Sawa. Amen.
Alafu maliza pale
na kuwatilia waasi akili za wenye haki.
kwamba anatakiwa kuna watu awape akili. Ndio kusudi la Yohana la wito wake hapa duniani.
Amen. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwa hiyo kwenye kitabu chake imeandikwa hatima yake kubwa.
Sawa. Amen.
Ili hatima iwe kubwa, hatima ya ukuu, lazima kwanza atumikie ile kusudi. Kuna watu wanashindwa kwenda kwenye daraja la ukuu, na kila siku unakuwa unalia usiku na mchana kwamba mbona sifanikiwi, mbona siinuki, mbona sibarikiwi.
Ndio. Yes. Ndio.
Kumbe hujakaa kwenye kusudi la wito wako Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Bado. Amina sana.
Sasa watu wengi sana vitabu vya hatima zao vimefungwa, lakini tuko ndani ya msimu wa Pasaka.
Yes. Kabisa kabisa. Sawa.
Huu msimu ndio wa kufungua kile kitabu chako, kitafunguliwa, kitakuwa wazi, ili kwamba uwe na uhuru wa kwenda kwenye hatima yako.
Chote. Funguka. Amina.
Ruka juu, sema funguka,
Funguka.
Sasa tuangalie Ufunuo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Naomba tuende taratibu taratibu pale.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma.
Hebu sema kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma.
Kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Lazima Mungu anajua ulitoka wapi, wapi ulipo, na unapoenda ni wapi.
Yes. Sawa. Amen.
Na yeye anasema mawazo anayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala sio mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ndio. Amina. Yes. Amen.
Kumbe Mungu siku zote hatuwazii mabaya.
Ndio. Hapana.
Mungu anatuwazia mawazo ya amani.
Sante.
Na leo utapokea amani ya Yesu Kristo ipitayo amani zote.
Amen.
Wewe ambaye umekuwa hauna amani, magonjwa yametawala, umaskini umetawala, nasema leo pokea amani ya Yesu Kristo ili uende kwenye daraja la ukuu ukapate na kufanikiwa.
Amen. Wewe. Ndio Bwana. Ndio. Pokea. Nenda. Amina, amina, amina.
Anasema mawazo naowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala sio mabaya.
Amen. Yes.
Sasa Yohana anasema kuna kitabu alikiona.
Sawa.
Kitabu hiki kimeandikwa ndani, kimeandikwa na nyuma pia.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen. Amina.
Sasa kimeandikwa ndani, kimeandikwa nini?
Yes.
Ndio kimeandikwa wito wako utakuwa nani hapa duniani, utapita wapi na wapi.
Amen. Amina.
Unapomwamini Mungu kwa 100% na ukasimama kwenye njia sawa, lolote linalokupata ujue ni kwamba Mungu alikuandikia kwamba lazima utalipitia.
Sawa. Kabisa. Amina.
Kuna watu wanakuwa wanajilaumu kwamba Mungu, mbona napita tu kwenye magonjwa?
Ni kweli.
Mungu, mbona napita tu kwenye umaskini?
Ehe.
Na wakati nimesimama na wewe, nimekuamini wewe, uliandikiwa kwamba hayo yote inakuwa ni sehemu ya kuelekea kwenye hatima yako.
Yesu. Yesu. Amen.
Ndio maana maandiko akasema, njia mnaiendea ina milima, ina mabonde, kuna kupanda.
Yes. Ndio. Yes. Oh.
Wakati wa kupanda utaona kama kuna kuchoka, utaona kama kuna kuishiwa nguvu, lakini Paulo akasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Sawa. Ndio. Yes. Yesu Kristo.
Anasema silegei, hata kama kuna kuchoka silegei.
Amen.
Najua haya nimeandikiwa.
Amina.
Mkaleta vita silegei, najua nimeandikiwa kwamba vita ni sehemu ya kwenda kwenye hatima yangu.
Yes. Sawa.
Nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako vinanifariji.
Yes. Sawa. Amen. Ndio. Amen.
Hii ni sehemu ya kwenda.
Faraja tosha. Amina.
Wakileta misukosuko, wakileta vita, hiyo ni sehemu ya kwenda ng'ambo ya pili.
Vyovyote. Nenda.
Hauwezi ukafika ng'ambo ya pili bila upepo wa mbisho.
Amen. Yes.
Watu wote waliokwenda kwenye hatima zao, kuna kitu kiliinuka, upepo wa mbisho, maanake wa kuleta ubishi kwamba uendi.
Amen.
Kwa hiyo yahesabu majaribu ni kwa kwamba ni sehemu au ni daraja ya kwenda kwenye hatima yako.
Yes. Sawa. Amen. Amina.
Na ndio maana kuna mwimbaji akaimba akasema, jaribu ni daraja.
Yes.
Manake jaribu ni kivuko.
Kivuko.
Kwa hiyo yote ambayo unayoyapitia, ukiona kuna mambo magumu unayapitia, kaa chini kwanza, tafakari.
Ndio. Amen.
Angalia uhusiano wako na Mungu ukoje.
Oh yes.
Hilo ndio jambo namba moja.
Amen.
Jambo namba mbili, ukiona kwamba uhusiano wako na Mungu uko vizuri, uangalie kwamba hivi Mungu yuko upande wangu.
Yes. Amina.
Mungu akiwa upande wako, hata kama kuna mstari wa mauti wamekuwekea pale, mstari ni kweli watauweka, lakini hautakuzuilia kwenda kwenye ng'ambo ya pili.
Ndio. Sawa. Aya.
Utaupita huku wanaangalia, wametega mtego wa mauti, lakini ghafla wanaona unakanyaga pale, unapita unaenda ng'ambo ya pili.
Nenda. Bye, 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 bye.
Na mtego uko pale pale.
Amina.
Ndio pale akasema watashindana na wewe, lakini kushinda haitawezekana.
Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Na ndio maana kuna watu wako hapa wanasema toka nimeenda ngomeni nimekuwa ni mtu wa vita, mambo yamekuwa ni magumu, Wanaleta mauti, Yesu anatengua.
Amina sana. Wapo. Ndio. Magumu. Yes. Juu kwa juu.
Wanaleta vita, Yesu anatengua.
Aya. Wewe.
Wanaleta matatizo, Yesu anatengua.
Aya, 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 aya. Juu kwa juu.
Ni mpango wa Mungu uliandikiwa.
Aya.
Vita itakuwa ni daraja, mauti itakuwa ni daraja, wawe kwenda ng'ambo ya pili.
Sawa. Utapita. Utaenda.
Tikisa jirani, mwambie acha kukata tamaa.
Acha kukata tamaa.
Mwambie yote umeandikiwa kwenye kitabu chako, lakini ng'ambo ya pili lazima utafika.
Yote umeandikiwa kwenye kitabu chako, Ng'ambo ya pili lazima utafika.
Sasa Yohana anasema anaona kitabu kimeandikwa.
Kimetiwa muhuri saba.
Sasa hebu sema muhuri saba, kwamba kumbe shetani anaweza akaja akakifunga kitabu cha hatima yako.
Muhuri saba.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Hiki kitabu kimeandikwa ndani na nyuma, alafu kimefungwa na kimetiwa muhuri saba.
Yes. Amen. Saba.
Muhuri kazi yake ni nini?
Yes.
Kwamba lisibadilike neno lolote.
Amina.
Kama wamekufunga kwenye umaskini, kitabu chako wamekifunga, na wakasema huyu mtu hatakiwi kuwa na ndoa, wanaweka na muhuri pale kwamba lisibadilike neno lolote.
Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa nasema hiki kitabu kimetiwa muhuri saba.
Mstari wa pili.
Ndio.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu.
Malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu.
Ni nani astahilie kukifungua kitabu?
Sawa.
Na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu.
Ngoja msomaji, kumbe anaposema kwamba ni nani astahilie kukifungua hiki kitabu, kumbe kilikuwa kimefungwa.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Watu wengi vitabu vya hatima zao Mungu alivyoandikia kutoka mbinguni, vimefungwa.
Amen. Kumbe.
Na kitabu chako kikifungwa, hautajulikana kwamba wewe ni nani Hata kama ukisoma vipi, hautapata ajira.
Yes. kabisa. Yes. Amen.
Hata kama ukiajiriwa utaishia daraja lile lile, kwa sababu kitabu chako kimefungwa. Sasa malaika anasema ni nani astahilie kukifungua kitabu hiki?
Wala hapakuwa na mtu mbinguni, wala juu ya nchi, wala chini ya nchi, aliyeweza kukifungua hicho kitabu, wala kukitazama.
kukawa kimya, Ndio. Hata kukitazama tu.
Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu.
Sawa. Hakukuonekana mtu yeyote astahilie kufungua hicho kitabu.
Wala kukitazama.
Kuna mtu anakuwa anajilaumu, anasema nimezunguka sana, nimeombea makanisa mengi, nimetembea kila eneo, lakini maisha yangu bado hayajafunguliwa.
Amen.
Hakuna wajaweza, hakuna anayeweza kukifungua hicho kitabu kwa sababu kimefungwa na kimetiwa muhuri saba. Sasa sikiliza Yohana anachosema, kwa sababu mtu anasema kwamba hakuna mtu hata mmoja aliyeonekana na uwezo wa kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Yaani kila mtu anayekuona anakukataa hata kabla hujaongea chochote.
Kabisa kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Unajikuta kwamba una vyeti na vyeti vyako viko sawa kabisa.
Sawa kabisa.
Lakini unapoenda tu kuomba kazi ofisi fulani, unapofika tu pale mapokezi, yule wa mapokezi tu mwenyewe anavyokukata macho, Anaweza kuambia kazi hamna.
Ndio. Yes.
Sasa umejuaje kama hata kazi na umejua kwamba mimi nimesomea nini?
Yes. Ndio.
Yawezekani kweli wafanyakazi wapo, lakini kuna section yangu ambayo nimesomea.
Ndio.
Yawezekani ikawa na kazi yake, unashangaa mtu anakuambia hakuna kazi. Kwamba hakuna hata anayetaka kuangalia.
Hakuna.
Kuna watu wana roho ya kukataliwa.
Kabisa kabisa.
Ujue kitabu chako kimefungwa na kimetiwa mihuri saba.
Ndio. Tusaidie Bwana.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Hata wakukitazama hakuwepo.
Hakuwepo.
Hata mtu akukuangalia hayupo.
Hayupo.
Kuna watu mpaka leo unakuta kwenye simu yako, uko nao kabisa, tena wana uwezo.
Yes. Ndio.
Na kuna mtu ambaye anaweza akakusemea neno sehemu na ukapita au ukapata kazi.
Yes. Kabisa kabisa.
Lakini amekaa kimya. Hata kukuangalia hataki. Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Kabisa kabisa. Amina sana.
Ni kitabu chako kimefungwa.
Kumbe.
Nami nikalia sana.
Ndio.
Kwa kuwa hakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu.
Sawa.
Wala kukitazama.
Wala kukitazama.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie.
Usilie.
Tazama.
Tazama.
Simba aliye wa kabila la Yuda.
Kote ilishindikana. Hakuna anayekutazama.
Aya.
Hakuna anayekuangalia.
Wewe.
Lakini unapokanyaga ngomeni, yuko mwanaume Yesu Kristo.
Ngomeni. Hapa.
Yeye amestahili kufungua kitabu na kuzivunja mihuri zake.
Aya. Ndio. Zote.
Ni kweli ulikataliwa.
Ndio Bwana.
Ni kweli ulitengwa.
Ni kweli.
Lakini kuna Msamaria mmoja yuko hapa madhabahuni anayejulikana kama kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, kuhani wa wanyonge.
Wewe. Oh. Aya.
Unakuja una chochote kwa maombi yake unapata chochote kitu.
Ndio. Yes. Pokea.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina sana.
Anamwambia usilie.
Usilie.
Kuna mtu mmoja tu ambaye ni simba wa kabila la Yuda.
wewe Tazama.
Cha kwanza, yeye ameshinda.
Sawa. Aya.
Ndio atafungua hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake kupitia upako wa madhabahu Yesu Kristo.
Oho. zote Upako.
Ibada ya leo Yesu atashuka.
Leo. Aya.
Atafungua kitabu chako.
Funguka.
Kile kitabu kilichoandikwa madeni Madeni, madeni, umaskini kitafunguka.
Kitafunguliwa. Funguka. Funguka. Funguka.
Na wale wote waliokudharau, waliokutenga, watakurudia tena.
Wote. Yes. Aya.
Ukasema funguka.
Funguka.
Malaika anamwambia Yohana, ondoa wasiwasi.
Usilie.
Wote wameshindwa, wote wameferi.
Ndio.
Lakini ngome ya Yesu Kristo, hakuna hata kitu kimoja kinachoferi.
Ngomeni. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Ngomeni anakuja tu mtu mmoja mguu umeoza, kidonda kikubwa, Miaka 14.
hapa, Ndio. Miaka 14. Ndio Bwana.
Hakiponi.
Yes.
Amezunguka kote hajapona.
Aya.
Kukutana na Msamaria mmoja aitwaye ni Musa Richard Mwacha.
Hapa. Ndio.
Maombi, mafuta, kidonda kimekauka, kitabu kimefunguliwa.
Yes. Yes. Bye, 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 bye. Tena.
Aliandikiwa kuwa mgonjwa, sasa ni mzima.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tikisa jirani, mwambie usilie.
Usilie.
Ngomeni umefika.
Ngomeni umefika.
Ni kweli wengine wote walishindwa.
Ni kweli.
Hata kukuangalia tu walikuacha hivyo hivyo. Wanakuona unanuka.
Ndio.
Mguu umeoza wote.
Yes.
Unanuka.
Ndio.
Kila mtu anapita pembeni.
Pembeni.
Lakini kwa baba lao Kwani Musa Richard Mwacha akakusogeza, akakuita, akakupaka mafuta, kidonda kimekauka.
Hapa. Hapa. Aya. Ndio. Yes.
Leo mtu anavaa suruali, anatembea mbele za watu.
Aya. Anarukaruka.
Nawe baada ya ibada ya leo, kitabu cha hatima yako kitafunguliwa.
Yes. Funguka.
Kila muhuri utafutika.
Yes. Amina, amina, amina.
Kwa hiyo kitabu kilikuwa kimefungwa.
Yes.
Manake mtu huyu kwenda kwenye hatima ya ukuu, hata siku moja haitawezekana.
Ndio. Haitawezekana.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina sana.
Lakini anasema kuna mtu mmoja alishashinda, atafungua kile kitabu na kuzivunja mihuri zake zote saba.
Zote.
Endelea.
Tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda, apate kukifungua kile kitabu.
Ndio. Ameshinda. Kuna kitabu kinakwenda kufunguka leo.
Tangazo.
Kilichoandikwa utajiri wako.
Tangazo.
Utajiri wako umefungwa kwenye kitabu.
Wewe.
Utafunguka leo.
Funguka njoo.
Mafanikio yako.
Funguka njoo.
Ile tarehe maalumu ya kupata mafanikio iliyofichwa itakwenda kufichuliwa leo.
Ndio Bwana. Yes. Yes. Tangazo.
Ukasema funguka.
Funguka.
Leo kuna kitabu chako lazima kifunguliwe, kilichobeba mambo mema.
Ni leo. Sawa.
Siku yako ya kupata kazi, siku yako ya kupata mtaji, siku yako ya kupata ndoa imefungwa kwenye kitabu hicho.
Wewe. Amen. Yes. Ndiyo Bwana.
Kitabu kitafunguka leo na ile siku itaonekana moja kwa moja.
Amen. Hallelujah.
Maliza.
Na zile muhuri zake saba.
Ehe, ndio.
Mstari wa 6, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama.
na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana
Kupitia ibada ya leo mwana-kondoo atasimama.
Leo.
Yeye amestahili, aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia atasimama leo.
Aya. Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo. Leo.
Sema simama,
Simama.
Yohana anasema akaona mwana-kondoo, kajitokeza mwana-kondoo akasimama pale.
Karibu, karibu, karibu. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Aliposimama nini kilitokea?
Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Ehe, ndio. Ehe, sawa.
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume
Ehe, kakitwaa kile kitabu. Kuna watesi wameshikilia vitabu vyako, vitabu vya hatima yako, leo watanyang'anywa.
Ndio. Ayayaya.
Yeyote aliyekamata kile kitabu cha hatima yako atanyang'anywa leo.
Yoyote. Yes.
Sema wanyang'anywe.
Wanyang'anywe. Hey.
Yeyote aliyeshikilia kitabu cha utajiri wako, yaani sio kukiachilia tu, leo anakwenda kunyang'anywa moja kwa moja na atarudisha.
Yoyote. Amen. Ayayayaya.
Na kile kitabu kinaporudi, utajiri nao umesharudi, mafanikio yamerudi, afya imerudi.
Amen. Ndio. Oho. Njoo. Njoo.
Sema njoo.
Njoo.
Haleluya.
Amen.
Anasema akakitwaa kile kitabu.
Yes.
Ehe,
katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
ndio.
Hata alipo kitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo.
Ndio. Sawa. Ehe, ndio. Sawa.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Ehe, sawa. Ndio. Sawa.
Mstari wa 9, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa na kuzivunja muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Wakisemaje? Wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake, kwa kuwa alichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Kumbe mwana kondoo ndiye anayestahili kukitoa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake zote saba.
Amen. Amen. Amina.
Ndio maana unaona msimu huu, msimu wa Pasaka, ni msimu wa mwana kondoo.
Amen. Hey. Amina.
Yule mwana kondoo wa Mungu aondoe dhambi za ulimwengu, yeye amestahili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kupitia damu ya mwana kondoo umenunuliwa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Umenunuliwa kwa sababu sasa hujitetei wewe tena, bali damu ya mwana kondoo ndiyo inayokutetea.
Amen. Yes. Amen.
Na ndio maana msimu huu kuna sadaka inaitwa sadaka ya mwana kondoo.
Amina. Amen.
Sadaka hii ni sadaka inayokufanya kwamba kile kitabu chako kifunguke, kitabu cha hatima yako ulichoandikiwa.
Amina. Amen.
Na anasema kwamba kupitia damu ya mwana kondoo Mungu alimnunulia Mungu watu wa kila kabila.
Ndio. Oho. Ndio.
Wachaga wamenunuliwa, Wahaya wamenunuliwa, Wasukuma wamenunuliwa, Wanyakyusa wamenunuliwa, na wewe hapo ulipo umenunuliwa.
Amina. Amina. Amen. Yes. Amen.
Tikisa jirani ambaye nimenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo.
Nimenunuliwa kwa damu ya mwanakondoo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Anasema akamnunulia Mungu watu wa kila kabila.
Amen.
Maana hapo ulipo kabila lako limenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo.
Yes. Amen.
Ndio maana umepita kwenye mateso, umepita kwenye dhiki, umepita kwenye vifungo kwa miaka mingi, lakini leo uko ngomeni.
Oho. Ndio. Ndio. Hey. Yes.
Ulisikiliza tu redio ukaja ngomeni.
Amen.
Mungu anasema hujaja mwenyewe, umeitwa.
Yes. Amen.
Anasema mimi nam Nimemwita, nimemleta, na Mungu kumbe ndiye amekuleta hapa kupitia ni damu ya mwana kondoo.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Kwa msimu wa Pasaka ni msimu wa mwana kondoo, mwana kondoo wa Mungu kumnunulia Mungu watu wa kila kabila na lugha na jamaa.
Amen. Amina. Kabila. Ndio.
Kabla haja kununua ni lazima kwanza afungue kitabu chako.
Yes. Amina.
Akishafungua kitabu chako ndio sasa unanunuliwa, unawekwa kuwa taifa, kuwa mfalme na ukuhani kwa Mungu wetu.
Amina. Yes. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Nao wanamiliki juu ya nchi.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Sasa watu wengi vitabu vyao vimefungwa, ndio maana hawaijui kesho yao, hawajui mwaka kesho, hawajui kesho kutwa.
Ni kweli. Ndio. Ndio Bwana.
Hapo lipo tu unatangatanga haujui nini ufanye na ufanye na nani.
Kabisa kabisa. Ni kweli. Kabisa kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kuna watu wengine ambao ni kweli kabisa anapata kitu cha kufanya, lakini unakuta biashara inasimama leo, kesho kutwa imeanguka.
Amina. Ni kweli.
Leo unapata wateja, kesho kutwa hakuna tena wateja.
Yes. Kabisa kabisa.
Kuna mtu anafanya biashara unakuta wiki nzima unauza, lakini tarajia wiki tatu za kutokuwa na mauzo mazuri.
Yes. Kabisa kabisa.
Inakulazimu kwamba kile ambacho uliuza wiki iliyopita, kwa sababu wiki mbili hakuna mauzo, unakitumia hata kile ambacho uliuza.
Sawa. Hapo. Ni kweli.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kuna watu wametengenezewa misimu mibaya, misimu ya kuanguka ndio mingi kuliko misimu ya kusimama.
Ndio. Kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwamba kuna majira ambayo majira ya kupita kwenye magumu yanakuwa ni mengi au marefu kuliko majira ya kupita kwenye mambo mepesi.
Ndio. Yes. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Majira ya kulia yanakuwa ni marefu kuliko majira ya kucheka.
Yes. Tusaidie Bwana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ni maadui kabisa walikaa na wakafunga kitabu chako na wakasema huyu mtu huyu awe ni mtu tu wa kilio.
Yes. Hapo.
Haleluya.
Amen.
Sasa hata kama una kampuni ya kwako, utashangaa tu wafanyakazi, chochote kinatokea, wanakufilisi.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Mwimbaji mmoja akaimba akasema, ole wangu nikicheka mwezi mmoja, najua kuna miezi mitatu ya kilio.
Yes. Hapo.
Ole wangu nikifurahi siku moja, najua kuna wiki tatu za kilio.
Yes. Hapo.
Ndio watu wengi wametengenezewa majira. Lakini Yesu akusaidie jioni ya leo.
Kabisa kabisa. Leo
Hayo majira yote ya huzuni, majira ya kilio, majira ya kuchekwa, majira ya kudhalilika yanatosha.
yote, Ndio Bwana. Yote, Ndio. Yes.
Mwana kondoo amesimama.
Aya.
Msimu wa Pasaka, mwana kondoo amesimama.
Aya. Amen. Hapa.
Wanapotaka kukuchinja, yeye anajitokeza, anachukua udhaifu wako.
Yes. Aya. Karibu Bwana.
Na wale wote waliokupangia mabaya, mabaya yote yatawageukia.
Wote. Ndio. Geuza.
Sema geuka,
Geuka.
Anasema usilie, mwana kondoo ameshasimama. Yeye alichinjwa, akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila na lugha na jamaa.
Yes. Ndiyo Bwana. Oh, oh. Wewe Na jamaa.
Kwa msimu huu ni msimu wa kununuliwa.
Sawa.
Kupitia damu ya mwana kondoo.
Aya.
Unaenda kununuliwa Na unaponunuliwa utatolewa kwenye umaskini, utatolewa kwenye laana, utatolewa kwenye magonjwa, utaenda kwenye ufalme, utaenda kwenye ukuu, utaenda kwenye baraka.
Tena. Wewe Je. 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 Nenda. Nenda. Amina, amina, amina.
Na kinachofuata, wale wote waliokutengenezea nyakati ngumu, manake kibao kinakwenda kugeuka.
Sawa. Wote. Tangazo, tangazo.
Umewahurumia, ndio maana nasema hivi, wale wote waliokutengenezea nyakati za machozi, nyakati za kilio, nyakati za huzuni, hizo nyakati zinawageukia wao, watapigwa wao, Ukasema pigwa,
Sawa. Ndio. Wote. Wote. Yes. Geuza. Piga. Wapigwa.
kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno halisi.
Kwa hiyo msimu wa mwana kondoo, yeye amesimama kana kwamba amechinjwa, lakini amesimama.
Amen. Yes.
Na amesimama kwa lengo moja tu, kumnunulia Mungu watu wa kila kabila na kufungua vitabu vyao.
Amen. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kufungua vitabu vyao vya mafanikio.
Asante Bwana.
Kile kitabu ambacho kimefungwa, kilichobeba taarifa zako nzuri.
Ndiyo Bwana. Oho.
Yaani watu wanapewa Tu taarifa mbaya, kumbe kuna taarifa nzuri ambazo za kwamba zikionekana utapata kazi, zikionekana utapata ndoa, lakini zimefichwa.
Mbaya. Zipo. Sawa. Ndio. Yes. Ndio.
Leo Yesu atafichua kupitia damu ya mwana kondoo, zitafichuliwa leo.
Fichua. Fichua. Yes.
Taarifa nzuri zitaonekana,
Zote. Amina.
kwa sababu kuna watu ambao taarifa zao nzuri, taarifa za mazuri zimefichwa, ila taarifa mbaya ndio zimetawala.
Yes. Hapo. Zimefichwa. Wewe. Kabisa kabisa.
Yaani kuna mtu unakuta watu wanakuzungumza, hata wewe mwenyewe unaanza kujiuliza, jamani, mbona hiki hata mimi mwenyewe sikijui?
Hapo. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba kuna kitabu tu cha taarifa mbaya ndio kimefunguliwa kwenye macho ya watu, kimefunguliwa kwenye mioyo ya watu, lakini kile kitabu kilichobeba taarifa nzuri za kwako kimefichwa, kimefungwa.
Kipo. Kabisa kabisa. Oh yes. Sawa. Kimefichwa. Kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ila mabaya ndiyo yametangulizwa mbele kuliko mema.
Kabisa.
Ina maana unakuta mpaka sasa hivi unajiuliza, jamani, hivi hakuna jema hata moja ambalo nishai kutenda?
Jamani.
Kila siku ni baya tu. Utaitwa tapeli ni wewe, utaitwa mzinzi ni wewe, utaitwa jambazi ni wewe.
Wewe. Wewe. Jamani.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kikitokea tu chochote kibaya, unavishwa ni wewe.
Yes. Hapo hapo.
Kumbe kitabu cha mazuri ambacho ni cha kwako kimefungwa kwenye macho ya watu, kimefichwa kwenye mioyo ya watu, ila tu kimefunguliwa kitabu cha mabaya.
Ndio. Bwana Yesu tusaidie. Kimefichwa. Mabaya.
Sasa leo kuna mageuzi kwa damu ya mwana kondoo, msimu wa Pasaka yako mapinduzi.
Aya. Aya. Aya.
Yeyote aliyekufungulia kitabu cha mabaya atapigwa.
Yoyote. Yoyote.
Kama ni kukata moto akate moto, kama ni kukaa kitandani alale kitandani.
Tangazo. Ndio.
Alafu kitabu cha mema kifunguke katika maisha yako, ili watu waanze kukusoma kwa mazuri.
Hallelujah. Amina.
Utasomeka kwa mabaya kwenye mioyo ya watu mpaka lini?
Imetosha.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kuna watu inafika mpaka hata hatua anaacha hata wokovu.
Ni kweli.
Oh, kama ndio hivyo sasa, mimi kwa kweli inatosha.
Wewe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ukikaa tu kidogo, linapoibuka jambo, wewe. Inafika hatua kuna watu hata kanisani ameacha kuja, kwamba siendi tena kanisani, kila taarifa ambayo ni ya kwangu tu.
Ni kweli. Wewe.
Kumbe ni maadui wamekufungulia kitabu cha taarifa mbaya.
Kabisa kabisa.
Lakini Yesu Kristo angomeni Yesu mtenda miujiza anacho kitabu chako kilichoandikwa habari nzuri.
Hapa. Amen. Wewe. Yes.
Acha leo kusomeka mabaya, lakini kesho yako utasomeka kwa mema.
Wache. Aya. Tena.
Kitabu kitafunguliwa, kitabu cha mema kitafunguka.
Amen. Yes. Amen.
Sema funguka. Na siku zote ishara kubwa au ishara kubwa ya kuonyesha ya kwamba hatima yako ni kubwa ni magumu unayoyapitia.
Sawa. Amen. Amen. Kabisa kabisa.
Hujaelewa, ndio maana hata makofi hujapiga hapo, kwa sababu unapenda tu upite tu kwenye raha mstarehe.
Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ukiona watu wanakusema sana, hata kama ni kwa mabaya, basi ujue kuna watu watakuja kusema sana kwa mazuri huko mbele,
Ndio. Watakuja waje waje.
kwa sababu siku zote mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
Sawa. Ndio. Ndio huo.
Utapokea mawe mengi sana, lakini matunda yako yataonekana kesho, yatafunuliwa kesho.
Yes. Yes. Aya. Yes.
Ukipokea mawe mengi, ujue na matunda mengi.
Sawa. Amen.
Oh, nasemwa sana mimi Kwa kweli sasa inatosha.
Wewe.
Sio wewe unayesemwa, Wanatafuta kilichoko ndani yako na wameona kinawazidi wote.
Hapo. Oho.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ofisini nasemwa, mtaani nasemwa, sehemu ya biashara nasemwa, nimekuja hapa kanisani nasemwa.
Nasema. Nasema. Oho. Hapa.
Shetani hakuangalii wewe, anaangalia matunda uliyobeba.
Kabisa kabisa kabisa.
Ukibeba tunda moja utapigwa jiwe moja, ni moja.
Ndio. Moja tu. Yes.
Ukibeba matunda mawili ni mawe mawili.
Hapo. Kabisa kabisa.
Ukiwa na matunda mengi, kila mwenye njaa anapopita anataka apate tunda kwako.
Yes. Ni kweli.
Alafu kwa bahati mbaya sana, wanakusema wewe, lakini vilivyoko ndani yako havitoki, vinazidi kuwepo kila siku, vinazidi kuwa sawasawa.
Sawa. Aya. Amen.
Ndio maana Yakobo akasema, hesabu ni ya kwamba ni furaha tupu mnapoangukia kwenye majaribu mbalimbali.
Sawa. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Sasa usikate tamaa. Tikisa jirani, mwambie jirani, mwambie marufuku kukata tamaa.
Amen. Jirani, Marufuku kukata.
Msimu wa mwana kondoo, yeye ameshasimama na yuko tayari kufungua kitabu chako.
Amen. Amen. Sawa.
Kile kitabu kilichobeba mambo mazuri, ili sasa watu wakuone.
Ndio. Amen.
Walikusoma kama kahaba, watakuona kama mtumishi wa Mungu.
Yes.
Pindi utakaposimama na kitabu kimefunguliwa.
Ndio.
Walikusoma kama mtu kibaka, watakuona sasa ni mtu ambaye kumbe huyu mtu.
Amen. Yes.
Na kuna watu ambao unakuta kwamba yani hatima yao iko mikononi mwako.
Oh yes.
Lakini ndio wa kwanza kukusema, ila hawajui kwa sababu bado hawajajulishwa.
Kabisa, kabisa. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amen.
Sasa watakuja kujulishwa siku moja atakapokukuta huko ofisini.
Amen.
Amekuja kuomba kazi alafu na anakuta wewe ndio unatakiwa uwe signatory wa mwisho ndiye apate kazi.
Hapo. Hapo. Kabisa kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Kuna watu wapo wanadharaulika, wanachekwa, lakini wale wanaokucheka wanaiangalia leo yako.
Yes. Ndio. Oho.
Laiti kama wangeiona kesho yako, wangekupigia saluti hapo ulipo.
Wewe. Saluti.
Na kupitia ibada ya leo, kitabu chako kinapofunguliwa, kilichojaa mazuri, kinachoonyesha hatima yako, kuna watu watolewe lile blanketi, wafunguliwe macho yao, waione kesho yako, wasikomee kuona leo yako, waione kesho yako,
Oho. Sawa. Aya. Wewe. Yes. Amen. Amina. Amen. Amina.
na kila mtu atakuheshimu. Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amen. Amina sana.
Kwa hiyo mwanakondoo ndiye anayestahili kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake.
Amen.
Sasa msimu kama huu ni msimu wa mwanakondoo, na ndio maana mwanakondoo huyu akasimama kama sadaka ya kuteketeza.
Yes. Sawa. Amen. Amina.
Ezekieli sura ya 16 na mstari wa 13, naomba tusome.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 16 na mstari wa 13.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Hivyo ulipambwa kwa dhahabu.
Okay, soma Ezekieli 46:13. 46:13.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 46 na mstari wake wa 13.
Soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nawe utatengeneza mwanakondoo wa mwaka wa kwanza
Mwanakondoo wa mwaka wa kwanza mkamilifu
mkamilifu kuwa sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana kila siku.
Kila siku.
Kila siku asubuhi utamtengeneza.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Mwanakondoo huyu ambaye ni sadaka ya Pasaka, hii ni sadaka ya kuteketeza inayoteketeza magonjwa yote, inayoteketeza maskini wote, inayoteketeza kila laana katika maisha yako.
Yes. Ehe. Aya. Yote. Teketea. Teketea. Amina.
Ndio maana Mungu anamwambia kwamba na wewe utachagua mwanakondoo mmoja ambaye ni wa mwaka wa kwanza mkamilifu.
Yes. Amen.
Hebu sema mkamilifu.
Mkamilifu.
Rudi tena sema mkamilifu.
Mkamilifu.
Manake ni sadaka iliyokamilika.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amen.
Sasa namwambia mwanakondoo huyu atakuwa ni sadaka ya kuteketeza.
Yes. Amina.
Kumbe msimu tulionao, sadaka ya mwana kondoo ndio sadaka ya kuteketeza.
Oh. Ndio. Kumbe.
Zile kalenda za kichawi kalenda za matukio mabaya, kitabu ya matukio mabaya, Nyaraka zote zilizoandikwa mabaya, msimu zitateketea kupitia sadaka ya mwana kondoo, zinateketea zote
Zote. Teketea. Teketea. Waka moto. Shika moto. Aya. Tangazo. Zote.
Haleluya.
Amina.
Kwa kumbe sadaka ya mwana kondoo pamoja na kwamba ni sadaka ya kufungua mihuri, pamoja na kwamba ni sadaka ya kufungua kitabu cha hatima yako, hivyo umeandikiwa kuwa nani hapa duniani kupitia sadaka ya mwana kondoo, sadaka ya Pasaka, kile kitabu kinafunguliwa.
Sawa. Amen. Amina. Jiulize. Oho. Sawa. Tangazo.
Lakini haishi tu pale.
Yes.
Lakini kumbe sadaka ya mwana kondoo ni sadaka ya kuteketeza.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina sana.
Inateketeza nini?
Yes.
Yako magonjwa ndani ya mwili, wako maadui ndani ya mwili, wako maadui ya mpao wanaokufuatilia kila kunapoitwa leo, wameleta mauti, wameleta laana.
Yateketea. Teketea. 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 Ndio. Yes. Yes.
Ruka juu, sema teketea.
Teketea.
Kwa Kwa damu ya nani?
Ya mwana kondoo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Msimu kama huu tulionao, ndio maana Yuda aliamua kumuuza mwana kondoo kwa vipande 30 vya fedha.
Yes. Sawa. Amen.
Hakujua ya kwamba msimu kama huu ni msimu uliobeba kuteketezwa kwa maadui.
Sawa. Amen. Amina.
Yuda alikuja kufunga kitabu cha Kristo.
Kumbe.
Alitaka kufunga kile kitabu cha kwamba Kristo ameandikiwa hatima kubwa hapa duniani, na kwamba yeye ndiye anatakiwa kwamba awakomboe watu wake, amnunulie Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila na lugha na jamaa.
Wewe. Hapo. Oh yes. Oh yes.
Yeye naye kaamua kuchukua makondoo ya kafara vipande vitatu vya fedha, vipande 30 vya fedha, ili kwamba aje amuuze.
Hapo. Yes. Amen. Kumbe.
Hakujua kwamba huyo ndiye mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu.
Wewe. Amen.
Utamuuza, lakini hatima yako kabla ya hajafa, wewe ndio utaanza moja kwa moja.
Oho. Yes. Amen.
Nami nawatangazia maadui zako wanaokupangia mabaya, walioleta mauti, badala ya kuja kwenye msiba wako, wewe ndio utaenda kwenye misiba yao, watatangulizwa ndani ya msimu wa Pasaka.
Tangazo. Yes. Yes. Sawa. Oho. Yes.
Kwa sababu gani?
Hallelujah.
Ukihakikisha kwamba jina lako ndani ya msimu huu limeandikwa kwenye kitabu cha mwanakondoo, wewe uweze kuwa kafara tena.
Sawa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen. Amina.
Ndio maana unaona Yohana anaambiwa ya kwamba kuna mwanakondoo, yeye amesimama, amesimama, hajakaa, hajalala, hajasinzia, yeye amesimama.
Yes. Amen. Hapana. Hapana. Wewe. Kazi kazi.
Mwanakondoo wa Pasaka asimame kwenye maisha yako ndani ya msimu huu.
Haya. Asimame. Ndiyo Bwana.
Mwanakondoo wa Pasaka asimame kwenye familia.
Ndiyo Bwana. Tena.
Watesi wanapokuja wamkute mwanakondoo.
Yes. Oh.
Ukirusha mshale wowote wakutane na mwanakondoo.
Wowote. Yes.
Ndio maana amesimama.
Amina.
Msimu kama huu hakuna silaha itakayoinuka juu yako ikafanikiwa katika maisha yako.
Amen. Hakuna.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Lakini ni jambo moja tu, hakikisha jina lako liko kwenye kitabu cha mwana kondoo anayefungua vitabu vya hatima za watu.
Sawa. Hapo hapo. Amina.
Jina lako likiingia pale, ile vita sio ya kwako tena, ile vita ni ya mwana kondoo.
Ndio. Ndio. Aya.
Wakirusha upanga, mwana kondoo anasimama.
Yes. Ndio.
Wakirusha silaha, mwana kondoo amesimama.
Yes. Ndio Bwana.
Yeye ndiye alipigwa, kwa kupigwa kwake sote tumepona.
Ndio. Yes. Sote.
Magonjwa utapona, vifungo vitaachia.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Anasema kwa kupigwa kwake sisi sote tumepokea uponyaji.
Sote.
Ndio maana huyu mwanakondoo alisimama na kwamba akataka afungue vile vitabu, na Mungu anamwambia Ezekieli ya kwamba utachagua mwanakondoo na yule mwanakondoo awe mkamilifu.
Amen. Amina. Oh yes. Sawa. Amen.
Hebu sema mkamilifu.
Mkamilifu.
Ndio maana unakuta tunayo kadi ya mwanakondoo imebeba sadaka kama ni ngapi pale?
Hapa.
Inawezekana hujaichukua hata kuichukua. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Imebeba sadaka za aina ngapi pale?
Yes.
Ngapi? Sadaka za aina ngapi? Nimekuuliza hapo kwa sababu pana ufunuo mkubwa.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa sababu ili mwanadamu apatikane, kuna nguzo nne lazima zikutane, ambapo kwa baba kuna nguzo mbili, kwa mama kuna nguzo mbili.
Sawa. Kumbe. Mbili. Kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Ndio maana Ezekiel anaambiwa usikomee tu mwanakondoo mkamilifu mmoja, lazima utoe asubuhi, kila siku asubuhi. Manake wewe wa aina mbili. Kwa nini?
Amen.
Huyu mtu anapozaliwa kuna vita inayotokea upande wa baba, kuna vita inayotokea upande wa mama.
Amina. Kabisa kabisa.
Upande wa mama kuna kitabu kilichobeba nyaraka.
Oh.
Hivi kule mmeandikiwaje kule upande wa baba?
Kumbe. Yes.
Hivi kitabu cha mafanikio yako, kitabu cha hatima upande wa mama kimefunguliwa au kimefungwa?
Amen. Ndio. Sawa. Jiulize.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Hatima za ndoa kwenye ukoo upande wa mama, hivi kimefunguliwa hicho kitabu au kimefungwa?
Hey. Yes. Tafakari.
Hatima za utajiri, hatima za ukuu kwenye upande kitabu upande wa mama kimefunguliwa au kimefungwa?
Ndio. Hey. Hapo.
Hivi watu kule upande wa baba huwa mnaishia wapi?
Wapi?
Haleluya.
Amina.
Napoongea nawe hapa, jaribu kuangalia kwenye ukoo wenu upande wa baba, hivi kiuchumi mnaishia madaraja gani?
Ndio. Yes. Tafakari.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kuna watu wengine unakuta kitabu cha hatima ya uzao kule kimefungwa, au kitabu cha uchumi, hatima ya kiuchumi kimefungwa upande wa baba.
Yes. Ni kweli kabisa. Yes. Hatima kabisa kabisa.
Unakuta wote upande wa baba, hali yenu ya kiuchumi inakuwa ni mbaya.
Yes. Kabisa kabisa.
Hakuna mtu ambaye alienda madaraja ya juu.
Hakuna.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Sasa akitokea ndani ya familia mtu akajenga tu nyumba, nyumba tu ya kawaida, yaani huyo ndio tajiri wa ukoo.
Sawa. Sawa. Amen.
Kila ndugu anapopata shida anapiga simu. Ndio maana unakuta hata saa nyingine watu ambao wanakuwa edha kwenye ukonde wana mafanikio huwa hawadumu.
Yes. Amen. Ni kweli.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Utakuta si babu kizaa nani analia shida kwako, sijui shangazi mzaa nani analia shida kwako, Ikatokea tu kasema sina, wanasema tayari, kwa nini utunyime sisi wakati mwingine unamtendea?
Shida. Shida. Hapo.
Tayari unapigwa kipapai.
Hapo hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Nini tafsiri kwamba kitabu chenu kimefungwa cha kiuchumi upande wa baba, cha kiuchumi upande wa mama.
Ndio. Ndio.
Sasa ili vifunguke hivi vitabu, ni lazima ujiungamanishe kwenye kitabu cha mwana kondoo, na usiishie kimoja.
Sawa. Amina. Hapana.
Kamata viwili, upande wa baba na upande wa mama.
Amen. Sawa. Amina.
Umruhusu mwana kondoo wa Mungu afunguaye mihuri, afunguaye vitabu vya hatima ya ukoo, hatima ya familia, akafungue na kule.
Ndio. Yes. Ndio. Haleluya.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Je, ni kitabu cha elimu hivi?
Kipi?
Upande wa baba, upande wa mama, kielimu huwa mnaishia daraja lipi?
Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Usishike shavu, nijibu. Huwa mnaishia wapi? Kwa sababu mtu amekaa hivi, utafika kwenye maombolezo, ruka juu, sema nakataa.
Yes. Nakataa.
Umekaa kama kwenye maombolezo, unatafakari au ni namna gani?
Hapo.
Unakuta tu kuna mambo tu magumu mnayapitia kwenye ukoo.
Ndio.
Kumbe vitabu vyenu vimefungwa.
Vimefungwa.
Mwanakondoo wa Mungu asimame upande wa baba.
Yes.
Mwanakondoo wa Mungu asimame upande wa mama.
Aje.
Afungue vitabu vyote.
Vyote.
Afute mihuri.
Vyote.
Mihuri ya maskini.
Futika.
Mihuri ya fukara.
Futika.
Mihuri ya madeni.
Futika.
Ruka juu, sema futika.
Futika.
Haleluya.
Amen.
Kwamba lazima hii mihuri ipate kufutika.
Amina.
Vita yako huwa inatoka pande mbili, upande wa baba na upande wa mama.
Kabisa kabisa.
Zekaria sura ya 6 na mstari wa kwanza tusome.
Nasoma kwa jina la Yesu. Nikainua macho yangu tena, nikaona natazama, yanatokea magari ya vita manne.
Tazama. Hebu sema manne.
Manne.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Magari ya vita manne.
Manne yanatoka kati ya milima miwili.
Ndio. Manake upande wa baba kuna magari mawili yanakuja, yanaleta vita kwenye maisha yako.
Mlima wa kwanza. Ndio.
Upande wa mama magari mawili yanaleta vita kwenye maisha yako.
Mlima wa pili. Yes. Amen.
Hivi utapenya kweli kwenye maisha yako hapo ulipo?
Hakuna kupenya hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Na mwanadamu alipoumbwa aliumbwa na nguzo nne za kumfanya afanikiwe.
Amina.
Una mikono miwili, mkono wa kulia ni nguzo ya kwanza, mkono wa kushoto ni nguzo ya pili, mguu wa kulia ni nguzo ya tatu, mguu wa kushoto ni nguzo ya nne.
Ya kwanza. Ya pili. Yes. Kumbe.
Sasa haya magari manne ya vita, manake moja linakamata mkono wa kulia.
Sawa.
Chochote unachokipokea, chochote unachokishika hakiwezi kukaa, kwa sababu hii nguzo imemilikiwa.
Chochote. Ndio. Hakiwezi. Kabisa.
Na nguzo ambayo ni mkono wa kulia ni nguzo ya kupokea, nguzo ya kukusanya.
Amen. Kumbe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Na ndio maana wale watu ambao wanakuwa na tatizo la kuwashwa na mkono wa kulia, wewe kukaa na helo katulia nayo, sahau.
Yes. Hapo. Yes. Sahau.
Hapo utakaa kimya tu.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Mtu anawashwa mkono wa kulia, anaenda anamwambia jirani, andika hapa, andika, andika.
Yes.
Sasa nataka nikuulize tu swali moja ya kwamba toka umeanza kuwashwa na mkono wa kulia, ingekuwa ndio kupata pesa, si ungekuwa bilionea leo?
Hapo. Yes. Wameandika sana.
Zipo, geukia jirani ambie zipo.
Zipo.
Kuna jini chuma ulete limekamata mkono wa kulia, ili kwamba vile unavyowashwa, chochote kinachokuja kinapitiliza, chochote kinachokuja kinapitiliza, Hakikai hata kidogo.
Lipo. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Hakikai.
Leo kuna mapinduzi yatafanyika, Mwana kondoo atasimama, ateke mkono wa kulia, Chuma ulete wote ambao wanaotapanya pesa, Sema waka.
Chuka, chuka, chuka. Ndio. Aya. Waka moto. Waka moto. Waka.
Kwa hiyo wewe ambaye Kwa tu ni mtu wa kuwashwa na mkono wa kulia, unawashwa unawashwa, pesa kukaa kwenye maisha yako sahau.
Hapo.
Au ngoje nikuulize sasa, nani anawashwa na mkono wa kulia? Nyosha mkono juu.
Yes.
Wewe nyosha tu, usiwe na wasiwasi, mwanakondoo yuko kazini leo.
Kanisa zima.
Haya sasa, endelea kunyosha hivyo hivyo.
Hapo.
Mnong'oneze tu jirani, muulize mbona una hela sasa?
Na hela sasa.
Anasemaje? Anasemaje? Hao amesema siri ya moyo eh?
Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Huu ndio mkono wa kupokea.
Ndio.
Kwa unapowashwa ni kweli zitakuja zitaenda.
Hapo.
Zitakuja zitaenda.
Yes.
Hiyo roho Yesu aikomeshe leo.
Yes.
Pesa ikiingia ikae.
Yes.
Itulie kwenye akaunti yako.
Yes.
Nasema yeyote aliyeshikilia huo mkono wa pesa.
Yoyote. Piga simu.
Ukajisema achia.
Achia.
Mkono wa kushoto ni mkono wa kutunza, Kuhifadhi.
Kuhifadhi. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Hapa napo kuna watu ambao unakuta anakuwa anawashwa na huo mkono. Manake pesa itakuja.
Sawa.
Utaipokea.
Sawa.
Utakaa nayo muda mchache. Haikai. Haitulii.
Haitulii.
Uwezo ukatekeleza mipango yako.
Hauwezi.
Kuna watu wamekuwa na tatizo.
Ni kweli?
Ni kweli pesa anapata.
Ni kweli?
Kwenye akaunti inaingia.
Inaingia.
Na inakaa.
Sawa.
Lakini kufanikisha mipango yako uliojipangia sahau.
Ndio.
Hata ukipiga makofi machache, lakini kwa kweli unaelewa kidogo.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Unapata pesa.
Ndio.
Umesema nikipata pesa fulani nianze biashara.
Yes.
Ile pesa ni kweli unaipata.
Ni kweli.
Na kwenye akaunti unaiweka.
Unaiweka.
Lakini baada ya muda ile pesa unakuta ukienda tu kutoa kidogo tu pesa inaisha.
kidogo, Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina sana.
Saidie kumnongoneza jirani tu, muulize kwa kunongoneza. Mwambie jirani, akaunti yako vipi?
Jirani, Akaunti yako vipi?
Ikoje ikoje?
Ikoje ikoje?
Yaani unamwona tu alivyotia huruma, unajua ni majanga tayari.
Majanga.
Mwanakondoo amesimama ndani ya msimu wa Pasaka.
Yes.
Atakomesha kila hali mbaya.
Zote.
Kila hali mbaya.
Zikome.
Waliokuletea.
Komesha.
Kwenye maisha yako.
Komesha.
Mwanakondoo wa Mungu amesimama.
Aya.
Atakomesha hali mbaya.
Zote.
Waliowekwa kwenye umaskini.
Ndio.
Umaskini utatoka.
Bye bye.
Watatoka.
Yes.
Kwenye umaskini utatoka.
Toka nje.
Kwenye laana utatoka. Kwenye fukara utatoka. Toka, nasema natoka.
Toka.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ndio maana Mungu anamwambia hata Musa ya kwamba wanakondoo utakaowapata wanatakiwa wawe ni wawili.
Yes.
Ambapo kwamba mmoja atakamata atawakilisha upande wa baba, mkono wa kulia.
Yes. Amen.
Mwingine atawakilisha upande wa mama, mkono wa kushoto.
Oh yes.
Ili vile vitabu vilivyofungwa, vitabu vya hatima, kitabu cha hatima upande wa baba, kitabu cha hatima upande wa mama, lazima vyote vifunguliwe.
Ndio. Sawa. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina.
Kwa sababu baraka za mtu, kufanikiwa kwa mtu, lazima kunatoka kwenye hizi pande mbili.
Sawa. Amen. Kabisa kabisa.
Na shetani akitaka aje akufunge, ni lazima anakuja anakamata upande wa baba, anakamata upande wa mama.
Hapo. Kumbe. Kumbe.
Ndio maana Zekaria anapita kwenye vifungo, anapita kwenye magumu, anapita kwenye dhiki, anaona magari manne ya vita yanakuja kuleta vita.
Yes. Ndio.
Vita ya kiuchumi, vita ya kiafya, vita ya kielimu, vita ya ndoa, manake vita ya kimahusiano.
Ndio. Vita. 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 Yes.
Imefungwa pande zote, Yanatoka milima miwili.
Zote. Ndio Bwana.
Kila mlima unaoleta vita katika maisha yako, Mlima upande baba, mlima upande mama, leo utashushwa kwa damu ya mwana kondoo.
Yoyote Ndio Bwana. Ndio. Yes. Shusha. Shusha.
Huo mlima utateketea.
Teketea.
Mlima wa maskini utateketea.
Teketea. Teketea.
Ukajisema teketea.
Teketea.
Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 11 tusome.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wake wa 11.
Spidi.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Sawa.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo.
Kwa damu ya mwana kondoo utapokea ushindi leo.
Na kwa neno la ushuhuda wao.
Na kwa neno la ushuhuda, anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Sawa. Oho.
Mwana kondoo wa Mungu haichukue dhambi ya ulimwengu.
Aya. Ndiyo Bwana.
Ameleta ushindi.
Yes.
Nasema leo pokea ushindi.
Pokea.
Kitabu kinapofunguka utapokea ushindi.
Yes. Yes.
Kwenye uchumi pokea ushindi.
Shinda.
Kwenye ndoa pokea ushindi.
Amen.
Kwenye elimu watoto watapokea ushindi.
Yes. Okay.
Ni kupitia sadaka ya mwana kondoo.
Amina, amina, amina.
Anasema kila mlima
Yes.
Utashushwa.
Na kila kilima kitashushwa.
Yes. Amen.
Na sadaka ya mwana kondoo ni kuteketeza.
Sawa. Wewe.
Sadaka ya kuteketeza.
Amen.
Kuna milima leo itateketea, iliyoinuka kuleta mateso.
Teketea. Teketea.
Milima ya mateso, milima ya maskini, milima ya laana itateketea na utapokea ushindi.
Teketea. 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 Aya. Tangazo.
Wako wapi watu wanaopokea ushindi?
Wako hapa.
Waruke juu.
Yes.
Sema napokea.
Napokea.
Nasema pokea ushindi.
Napokea.
Kwenye kila eneo.
Pokea.
Utapokea ushindi.
Pokea.
Chochote unachofanya, ushindi utakuwa sehemu yako.
Chochote. Pokea.
Kila vita, nasema kila vita, kila vita unayopitia, Yesu akupe ushindi.
Ndio. Yoyote. Ndio Bwana. Utashinda. Utashinda.
Utashinda.
Amina.
Na zaidi ya kushinda, kwa damu ya mwana kondoo.
Amen. Ndio Bwana.
Pokea ushindi.
Pokea.
Damu ya mwana kondoo.
Pokea.
Ushinde magonjwa.
Pokea.
Ushinde umaskini.
Shinda.
Ushinde madeni.
Pokea.
Sema nashinda.
Nashinda.
Haleluya.
Haleluya.
Kuanzia leo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Na hasa wewe ambaye umekanyaga kwenye ibada ya leo.
Sawa.
Kwa sababu sadaka ya mwana kondoo pia ni kuteketeza maradhi ndani ya familia Ni kuteketeza umaskini ndani ya familia.
Ndio. Yote. Wewe. Teketea.
Kupitia sadaka ya mwana kondoo.
Yes.
Moto unakwenda kuwaka.
Waka.
Kwenye ukoo upande baba.
Waka.
Moto unakwenda kuwaka.
Waka.
Kwenye ukoo upande mama.
Waka.
Utakaofichua.
Waka moto.
Nasema utafichua.
Wewe washa moto.
Moto utafichua.
Wewe washa.
Maradhi yote.
Waka moto.
Sema fichuka.
Fichuka.
Kitabu cha Luka, Luka ile sura ya 12 mstari wa 49, naomba tusome.
Kitabu cha Luka 12 na mstari wa 49, nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Nimekuja kutupa moto duniani.
Mwana kondoo anasema ya kwamba nimekuja kutupa moto duniani.
Wewe.
Kuna moto natupa leo.
Waka.
Utakaofuatilia vichaka vyote.
Lipua. Waka moto.
Vya watesi.
Shika moto.
Sema moto.
Moto.
Sema moto.
Moto.
Moto utashuka leo.
Tembeza moto.
Utatembea kwenye ukoo.
Wewe simama juu.
Upande wa baba.
Simama juu.
Moto utashuka leo.
Washa, washa, washa.
Ndio maana leo tuna ibada ya kuteketeza.
Ayayayayayaya.
Sadaka ya mwana kondoo.
Sawa.
Kazi mojawapo ni kuteketeza.
Sawa. Teketeza.
Ndio maana Mungu anasema sijaja kuleta amani mimi. Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Na ndio maana mtu ukimshiba Yesu, ukawa na Yesu sawa sawa, utakuwa ni mtu wa vita.
Sawa. Sawa sawa. Amina.
Umekataa, hutaki vita eh?
Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina sana.
Kiwango cha kuona ya kwamba Yesu yuko upande wangu na anatenda kazi ni vita unayopitia.
Ndio. Ehe. Sawa. Vita.
Hicho ndio kitambulisho cha kwamba Yesu yuko upande wako.
Kumbe. Kumbe.
Ilo ukiona vitu vyote vimetulia kimya, basi ujue Yesu hayupo, wewe ni wa baridi.
Yes.
Unaona sasa na makofi anakuwa ni ya kuokota huku na huku eh? Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Hebu rudie hilo andiko, hawajaelewa vizuri.
Kitabu cha Luka sura ya 12 na mstari wa 49.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Nimekuja kutupa moto duniani.
Anasema nimekuja kutupa moto duniani,
Na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi?
na ukiwashwa sasa, Yesu atatupa moto. Amekuja kutupa moto.
Ndiyo Bwana.
Mwana kondoo wa Mungu.
Aya.
Kazi yake ni kuwasha moto.
Washa.
Na moto ukiwaka, yeyote unayemsogelea anateketea.
Lao. Yoyote. Teketea.
Ukimsogelea mchawi anawaka.
Teketea. Waka moto.
Ukimsogelea mtu mwenye mapepo anawaka.
Teketea. Ndiyo Bwana. Waka moto.
Sasa anapoteketea atakusema vizuri.
Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina sana.
Na huo moto unakwenda kuwaka leo. Kuanzia leo moto unakwenda kuwaka.
Oh.
Nasema hivi, kuna moto unakwenda kuwaka kuanzia sasa.
Ndio. Sasa hivi.
Ukimsogelea mtu yeyote aliye na nia mbaya, atateketea moja kwa moja, atawaka moja kwa moja.
Yoyote. Ndiyo Bwana. Tangazo. Amina.
Oh, mimi kila mtu kila anayemsogelea ananikataa, majirani wamenitenga, ndugu wamenitenga.
Yes. Oh. Wewe.
Sasa nataka wakupende kwa kusogelea wakati una moto.
Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Mwana kondoo wa Mungu, unapojiungamanisha na sadaka ya mwana kondoo, moto unawaka ndani yako.
Wewe.
Moto unawaka ndani yako.
Moto mkali.
Na huu moto una kazi moja.
Ipio.
Ya kwanza ni kufichua mabaya yote yaliyojificha ndani ya familia.
Sawa. Hapo. Oh. Yes.
Ndio maana Musa anaambiwa Wanakondoo utakaotoa lazima wawe wawili. Mmoja utakayemtoa wa kwanza, utamtoa asubuhi.
Amen. Amen.
Manake atawasha moto upande wa baba.
Amina.
Kufichua mabaya yote.
Yes.
Kufichua kila tarehe mbaya.
Zote.
Tarehe za maovu.
Fichuka.
Zilizo ndani ya familia upande wa baba.
Ndio.
Zifichuliwe.
Yes.
Alafu anasema wa pili utamtoa jioni. Manake huyu anawakilisha upande wa mama.
Amina.
Ambaye kwamba kazi yake ni kufichua yale mabaya.
Yes. Amen.
Yako mambo mabaya yako ndani ya familia.
Ndio.
Ambayo yako ndani ya ukoo.
Yes.
Yanayowatengenezea watu kuwa na vifungo vya hatima.
Amen. Amina.
Na wanakuwa tu na hatima mbaya.
Amina.
Katika maisha yao.
Yes.
Inakuwa kabisa ni kifungo.
Ndio.
Cha kuwa na hatima mbaya.
Kabisa kabisa.
Hatima ya aibu hatima ya huzuni hatima ya mateso Kuna watu wanatengenezewa hatima za aibu Yaani ukijaribu kufuatilia hili jambo, liko ndani ya familia, liko ndani ya ukoo.
mbaya, mbaya, mbaya. kabisa. ndio, lipo,
Watu wote wote, wanakuwa tuna hatima za aibu Hebu inua mikono juu, sema kwa damu ya mwana kondoo.
yes, kabisa kabisa. Kwa damu ya mwana kondoo.
Ongeza tena sauti, sema kwa damu ya mwana kondoo. Kila hatima ya aibu, tuliyotengenezewa.
kila hatima ya aibu Tuliyotengenezewa.